Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Salim, wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa George Livingstone Barasa.
George Livingstone Baraza.
Yes.
Baraza
Asante sana.
ukisikia
Mimi ni Muislamu. Wewe Baraza dini gani?
huko Waislamu walikuwa wengi sana.
Mimi ni Mkristo.
Alete hiyo swali unataka kuuliza.
Nimuulize Islamu ni nini?
Uislamu ni nini? 626 Qur'ani kwanza muonyeshe aone na macho yake. Uislamu nini?
626 inasema tena, nakuonyesha vizuri sana,
626 na aone na macho yake. Baraza 126.
626.
Nataka ajue Uislamu ni nini.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Uislamu ni dini, njia ya Mungu iliyonyooka ambayo haina shortcut. So Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, haina kona kona wala nini. Na tena sikia Mungu anasemaje kuhusu hiyo Uislamu pia, Qur'ani 238.
38. Ani mbili 138.
138.
Angalia babo, mbili ndio hii 138 ndio hii. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Yaani Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Unaambiwa hata wewe ukuwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ni dini, njia ya Mwenyezi Mungu.
Uwe Muislamu.
So usipokuwa Muislamu huwezi kwenda kumuona Mwenyezi Mungu, huwezi kuingia paradise.
Swali la pili.
Leta.
Asante.
Kwa hiyo Ukristo haufai kuwa
Hakuna mahali tunaambiwa watu wakuwe Wakristo, hakuna. Katika Biblia hakuna mahali inasema hata Ukristo dini, hakuna. So Ukristo ni watu walikaa chini wakatengeneza wao wenyewe. Na Mungu anatuambiaje Qur'ani 5:14?
Sikiza Qur'ani inakwambia 5:14, wakajiita wenyewe 5:14.
Ni watu walikaa chini wakajitengeneza, sio Mungu amewapatia dini. Hapana. 5:14 Qur'ani.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, walisema wenyewe,
Na kwa wale waliosema hao ni watu tu walikaa chini wakajiita wao ni Wakristo, sio Mungu aliwaita Wakristo, ni wao walijiita.
walijiita wenyewe,
So sio dini, wala hakuna mahali imeandikwa Ukristo dini, sijapata. So Uislamu peke yake ndio dini Mungu ameitaja, kwa sababu Mungu ni moja, njia yake ni moja.
na huyu Yesu Kristo na okay, nitamuita, mtaniruhusu niite venye mimi naweza ita
Wewe ita vyenye unataka.
hamna shida.
Yesu Kristo na Nabii Muhammad walitoka wapi? Maanake tunaambiwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu
Asante sana kuambiwa
na Muhammad ni nabii. Hebu mnifafanulie kidogo nielewe, nipate nielewe, alafu niulize swali la mwisho.
Asante. Kwanza Yesu na Muhammad wote wametoka kwa Mungu. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Hakuna kitu kinatoka kwa shetani. Kila kitu kimetoka kwa Mungu. Yesu ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa ni imamu msikitini. Muhammad ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa ni imamu msikitini. Wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Kutumwa kwao ndio tofauti.
tofauti
Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, mpaka wewe Mluya, Mkikuyu, nani wametumiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli peke yake. Hakutambui Mluya, hatambui Mkisii, hatambui Mkikuyu. So tofauti yao inaingilia hapo, lakini wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Tena manabii waliopewa daraja na Mwenyezi Mungu, cheo kubwa Mungu amewapatia.
Cheo kubwa wamepewa.
Pili, sisi Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu ambaye hazai, so hana mtoto, anaumba. Qur'ani 112 ansa 1 asikie ati Mungu ana mtoto.
Aya moja, angalia,
Mungu akiwa na mtoto si atakuwa na mjukuu?
mtu ana mtoto ni jambo kubwa sana. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza huyo Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Asante.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu wetu hazai wala hazaliwi. So ukiona Mungu anayezaa ujue huyo ni Mungu feki, kwa sababu Mungu hazai. Mungu ni muumbaji. Kwa sababu Mungu akizaa leo, kesho atakuwa na mjukuu, kwa sababu ule atakayezaliwa naye ataenda atamani azae. Sasa atakuwa na mjukuu. Sasa Mungu ni muumbaji, na ndio tunaambiwa ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sisi viumbe ndio tunazaa, tunazaliwa, alafu tunakufa viumbe, lakini Mungu hiyo yote haimpati.
Yeye ni muumbaji.
Kuna haja gani Mungu awe na watoto?
Swali la mwisho.
Asante sana.
Wakristo husema sisi huwa tunamwabudu Mungu ila tumeinua mikono tunamwabudu Mungu. Na ninapokumbuka kidogo wakati nilikuwa shule niliona Abrahamu anamwabudu Mungu kama ameinama. Sasa kuabudu Mungu halisi ni kuabudu Mungu kivipi?
22:78 Qur'ani.
22 78 Qur'an.
22:77 Qur'ani. Kuabudu Mungu halisi ndio hiyo.
Angalia 22.
22:77 Qur'ani. Hii ingine ambayo unafanyanga pole hiyo.
Hiyo ni kama unafanya tu tizi ama zoezi tu. Inasema hivi, angalia 22:77. Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mliamini, salini, unarukuu namna hivi, Allahu Akbar, unarukuu namna hivi, hii ndio rukuu.
na sujuduni
Na unasujudu, maana yake unapeleka uso wako mpaka chini. Hii paji unaguzisha mpaka chini, hivi ndio kusujudu, inagusa chini.
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Na muabuduni Mola wenu. So ibada tunayoambiwa lazima upeleke uso wako mpaka chini. Sasa hii ni Qur'ani. Biblia nayo inasema ibada ni gani? 95:6 Zaburi. Muonyeshe aone.
Zaburi 95.
Ibada lazima upeleke uso chini. Kama upeleke chini haujaifanya ibada kwa Mungu.
Kabisa kabisa.
Ndio haki, ndio iko namna hivyo haki. Sikiza, muonyeshe aone Zaburi 95:6.
Zaburi. Hii mambo ya Daudi mwenyewe.
Angalia na macho
95.
Daudi mwana wa Jese.
yake.
Zaburi.
Kumbe unamjua. Angalia na macho yako 95:6 Zaburi anasema ibada ni gani?
Njoni tuabudu,
Sikiza, anaambiwa njooni tuabudu, maana yake ibada inafanyika. Njooni tuabudu. Ibada itafanyika namna gani?
tusujudu,
Sikiza, ukija kuabudu unaambiwa ni kusujudu. Sasa unasujudu, unapeleka uso wako mpaka chini. Malizia.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kumbe ukienda kuabudu kwanza unasujudu, unapeleka uso wako chini, alafu sasa ndio unakaa kwa miguu yako, sasa unapiga magoti.
Swali lingine,
Kabla ya swali lingine, hii kwa nini hamtaki kufanya hivi?
Kwa nini hamfanyangi namna hiyo huko kwa ibada?
Na hii ndio ibada.
tunaambiwa si tunakaa kwa imani,
Oh, hamfanyi ibada.
tunaamini.
Naye nani anasema? Yakobo anasema imani bila matendo imekufa.
Tumekufa hiyo.
So imani lazima iambatane na matendo.
Sisi huwa
Huwezi kuwa na imani na huna matendo.
tunaambiwa Mungu anakaa katika sifa. Sasa tukiimba sifa, tukicheza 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 tukicheza, tunaambiwa Mungu anashuka katika sifa,
So wewe unaimba nyimbo.
tunamsifu Mungu.
Mungu alikataa mambo ya nyimbo, Amosi 5:23.
Kwani hujasikia kama Mungu amekataa?
Hakuwa anajua.
Mungu alikata mambo ya nyimbo.
Alikataa mambo ya nyimbo, ilikataliwa. Pole, lakini haukuwa unajua, haukuwa na habari.
Wewe huna habari baba.
Mungu alikataa mambo ya nyimbo.
Mungu anasema katika Amosi. Amosi 3:23.
5:23. Mungu asa akataa hii mambo ya nyimbo.
Amosi 5:23.
Pole lakini.
Mungu alikataa.
Pole lakini kama ulikuwa unaimba pole.
Pole sana. 23 inasema, niondoleni kelele za nyimbo zenu.
Sikiza, Mungu anasema hizo kwanza ni kelele hizo mambo ya nyimbo. Malizia.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu.
Sasa unasikia Mungu anakuambia umuondolee kelele za nyimbo. Mungu hataki nyimbo. Mungu anataka kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Tena Mungu anasema yoyote anayeimba katika hekalu ataenda kulia siku ya mwisho. 8:3 Amosi hiyo.
Hapo hapo 8:3 Amosi.
8:3.
Tena nyimbo za hekaluni.
Sikiza, nyimbo za hekaluni, ati wewe unasema naenda kwa hekalu kuimbia Mungu.
Haya.
Nyimbo za huko hekaluni ukiimba,
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema itakuwa ni kilio, na mahali mtu analia hakuna mchezo.
Hakuna mchezo ndugu yangu, hakuna raha.
So Mungu hahitaji kufanyiwa ati nyimbo. Yesu anasema Mungu anahitaji kufanyiwa nini? 4:10 Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Mungu anahitaji kitu, Yesu amesema ndio hii, sikiza.
Angalia baba. Kila Yesu anasemaje?
4:10 nini Mungu anahitaji? Hahitaji nyimbo. Nyimbo imbia governor, MCA, watafurahia.
Rais.
Chief.
Mambo ya Mathayo 4:10 inasema. Angalia babu. Hii ni Mathayo mtakatifu 4 aya ya 10.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini?
Hivi umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu. Yesu anatuambia Mungu anahitaji kuabudi.
Kuabudiwa.
Unamsujudia, unapeleka uso chini, sio nyimbo.
Ngoma baba
Kidogo nachanganyikiwa kidogo, niulize.
Na usichanganyikiwe, tunakuchanganua. Hatutaki mahali unachanganyikiwa.
Nataka kuulizaje?
Hapana.
Hii ishara ya msalaba. Unapata kwa kanisa kuna ishara ya msalaba, na kuna baadhi ya dini, acha niseme dini, nisitaje dini ni gani. Baadhi ya dini kuna mtu ama sanamu imewekwa hapo ndani. Hii ishara ya msalaba na hii ishara ya mtu amekufa ama mtu ako kwa msalaba ni halali?
Asante sana. Kwanza msalaba sijui nani aliinnovate akaweka kwa kanisa.
Ndio sababu nataka
Ndio nataka nikueleze polepole. Ndio nafanya research nijue nani huyo aliinnovate, kwa sababu hakuna nabii aliambia watu waweke misalaba. Hakuna. Na ndio unaona kanisa kama SDA wamekataa misalaba, watu wanaitwa Jehovah Witness huwezi pata msalaba wameweka. Because walipofanya research waliona ni kitu ambacho hakipatikani. Na utajiuliza mbona ambulance ambao ina nini na Red Cross wanaweka msalaba. Hii ni alama ambayo inasimamia mambo mengine mengi sana, na wewe ukachukua ukaipachika pale.
ya hatari.
Tena ukiona msalaba ilikuwa inawekewa watu wa aina hii 21.
20, 21, 22.
Muonyeshe.
Kumbukumbu la Taurati 21:22 inasema, akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, na ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? So alama ya msalaba inamaanisha pale ile sehemu kile kilichoko kimelaaniwa na Mungu. That's why ukaona watu kama SDA waliposoma soma wakaiondoa, hawako saa hii watumii. Kwa nini? Watu wa Jehovah Witness wakati waliona hii kitu ni laana wakaiondoa, hawatumii. So hiyo ni alama ya laana. Pili, kuweka sanamu ni makosa sana katika sehemu yote ya ibada, kuweka sanamu. 21 Kutoka.
Mambo ya Kutoka 20 aya 1 inasema,
Kwanza ukiona mahali kuna sanamu nitakuonyesha unafaa ufanye nini.
kimbia, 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 toroka kabisa.
21 Kutoka. Usiweke sanamu mahali.
Mungu akanena maana yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nilie.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu anakataza usijifanyie sanamu ya nini?
ya kuchonga.
So ukiona mtu ameweka sanamu ya kuchonga, maana yake amevunja amri ya Mungu.
Mwisho mimi nauliza swali la mwisho ni
Kabla hujaenda ya mwisho, 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Angalia babu,
10:14. Hiyo hiyo sanamu nimalizane nayo kabisa.
Ni mafunzo tu bado.
10:14 Wakorinto wa kwanza
Wakorinto ni wa kwanza 10 aya 14 inasema
14. Wachana na sanamu kabisa.
kabisa, toroka mahali. Kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo maneno, wapenzi wangu,
wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
ala, kumbe ukiona mahali kuna sanamu na kunafanyiwa ibada unafaa ufanyeje?
Toroke.
utoroke.
So kuanzia leo wewe unafaa ukuje wapi?
Utoroke. Maana kuna ibada yenye si haina sanamu.
Ndio unakuja kwa Uislamu hivyo.
Kwa msikiti,
Msikitini nafasi iko.
nafasi yako iko hapo.
Nafasi iko yako. Haya, leta swali ya mwisho, naona maswali mengi.
Niulizeje? Mimi nimekuwa Mandera side za Ramu.
Umekuwa Mandera? Ramu Mandera.
Hapo ndio nimetoka mimi.
Huyu ndio ametoka huko, ndio kwao.
Sasa hapo Ramu sub county hospital. Mimi nimekuwa hapo nikifanya kazi hapo.
Okay.
Lakini dada zetu ama ndugu zetu wa ile upande mwingine wanapotuona wanaona kama kafiri. Anapotuangalia anafaa uone kama umekufa. Niulizeje, tutafanyaje sisi wasio Waislamu tuwe dini moja na tukubaliane na dini moja, na hivyo tu, niwe Western, niwe Coast, niwe Northeastern, niwe upande gani, mimi ni mtu anayeabudu Mungu.
Oh.
Asante sana.
Tutafanya namna gani?
Sasa kwanza wewe umesema akikuona anakuona wewe kama kafiri, si ndio umesema hivyo?
Ukweli kabisa.
So anakuambia wewe kafiri ama?
Hata akuongeleshi. Ukienda hata kwa duka yake, unaona anaangalia chini, anaongea polepole, anatema mate, alafu anarudi nyuma ya duka yake anaenda. Unless upate
Hiyo sijaona, hiyo nayo tusiwawekelee. Lakini hii kama anaona kafiri, kafiri labda kasoma hata kwa Biblia, maanake wewe inaonekana hujajua kafiri nani.
Hujajua nani?
Biblia inasemaje kuhusu kafiri?
Biblia inasema. Yuda 1:4 inasema.
Biblia ilifunza kuhusu kafiri.
Ni Biblia ndio imesema, sio wao ama sio sisi, ni Biblia.
Biblia ndio inafunza 1:4 inasemaje?
1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Sikiza, Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Hebu angalia, Biblia ndio inaita watu makafiri.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
So makafiri wanamkana aliye peke yake nani?
Mola.
Mola.
So ukisema Mungu ni wawili au watatu unaingia katika hiyo sifa, ndio Biblia inasema.
Ukileta 3 utatu, ukileta Biblia inasema unaingia huko.
Okay, nikimalizia.
Pili, goja kwanza. Pili, hakuna mtu anaweza kukuona akiwa Muislamu ateme mate, hakuna.
Sikiza ndugu yangu.
Goja kwanza, goja kwanza. Uislamu ni dini ambayo iko na nidhamu yake na imefundisha na inatueleza mpaka mtu akija ambaye hana dini anataka kujua mambo ya Mungu na akikataa unaambiwa umulinde na umpeleke.
Akija alindwe.
Sikiza 9:9-6 Qur'an.
9:6 Qur'ani.
Yaani Uislamu uko very clean kwa kila jambo. 9:6 Qur'an, muonyeshe hapo.
Haya, angalia hii 9 aya ya 6. Ndo nimeenda hapo babu.
9:6 Qur'an.
9.
6 Qur'an.
Angalia babu. Na kama mmoja wa washirikina
Na kama mmoja wa washirikina, huyu ni mshirikina, mtu anamshirikisha Mungu,
akikuomba umlinde
akikuomba umlinde,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde
asanti. Muislamu ukiambiwa umlinde mshirikina, unaambiwa umlinde, malizia.
asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Asanti.
Kisha akitoya kubali,
Akitoya kubali, amesikiza lakini aseme sitaki kuwa Muislamu,
usimlazimishe
Usije ukamlazimisha kuwa Muislamu, malizia.
wala usimdhuru,
Wala usije ukamdhuru. Uislamu inasema usimdhuru, malizia.
bali mfikishe mahali pake pa amani,
Bali mfikishe, tena unamsindikiza, unampeleka mahali pake pa amani.
mpaka kwake nyumbani.
Asante.
Sasa ngoja kwanza ndio namalizia uzungumze. Sisi kazi yetu tuliambiwa ni 16:125 Qur'an.
16:125 inasema,
125. Sisi hatuongozi mtu, kazi yetu ni kufikisha, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu.
angalia 16:125.
125. Waite.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kutukana wao
Wala usije ukatukana watu. Yaani Qur'ani imekataza kutukana watu, malizia.
au kutukana dini yao.
Au kutukana dini yao, na ndio unaona sijatukana dini yako. Wewe ukisema una dini yako ahlan wa sahlan, malizia.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii. Yaani Mungu anatuambia unafikishia watu kwa hekima. So ndio tunakuita uwe Muislamu. Wewe kwanza umeniambia umetoka hapa Western. Western kuna kabila moja wanaitwa Wahanga. Karani moja inaitwa Wahanga. Almost 98% ya Wahanga Western ni Waislamu, kweli uongo?
Waislamu
Ni ukweli.
Kwa sababu wametoka ile area ya Mumias. Ukiingia Mumias unaweza dhani umeingia Coast. Msikiti hapa, msikiti hapa, msikiti hapa.
hapa pale pale,
Almost 98 Wahanga ni Waislamu.
Okay. Kuna kitu nataka niseme.
nasema tu hakuna shida.
Sema.
Haya, leta.
Na hii kitu si ati nazingizia dini ama jambo la kwanza mimi naheshimu Mungu. Naheshimu Mungu. Jambo la pili naheshimu dini. Mahali popote nitapata wanahubiri Mungu, hapo mimi naheshimu. Hata kama si dini yangu, mimi naheshimu. Sababu Mungu ndiye
Lakini Uislamu dini yako ujue hivyo.
anafanya sisi tuishi. Na okay, mimi hupenda kuomba venye Abrahamu aliomba. Ijapokuwa mimi si Muislamu, lakini mimi napenda maombi yangu kama Abrahamu.
Kina Abrahamu alikuwa kama imamu,
Ibrahimu alikuwa Muislamu. Tena alipeleka uso wake chini, alikuwa tena ndio Ibrahimu ndiye ametujengea ile msikiti ambayo iko Maka. Ibrahimu ndiye ametujengea hiyo msikiti, alikuwa Muislamu ndugu yetu.
Ni sawa sawa. Maanake tunaambiwa Abrahamu ndiye baba wetu wa imani. Na dini zote zina imani, si ni kweli?
Sijajua hizo zingine kama zina imani, labda tukipata mwenyewe tutauliza.
wengine waone.
Una swali lingine? Una swali lingine? Kuna kaka hapa naona ako na swali. Una ingine?
Ona Tulia tu usikize.
Tunafanyaje ndio niingie Islam?
Oh, unafanyaje ndio uingie Uislamu? Asante sana. Qur'ani 3:18. Hiyo kitu kidogo sana ndio unaingia Muislamu.
3:18 Qur'ani.
3:18. Hiyo maneno ukitamka tu unakuwa Muislamu. 3:18 Qur'ani.
Haya.
3:18.
Haya, 3:18. Angalia babu. Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu, na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Asante.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu.
Tulia. So
Hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
hiyo ndio shahada, unasema ashhadu Allah ilaha illa Allah. Unakubali hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alafu unamalizia 48:29 Qur'ani.
48 48:29 inasema haya, 48.
29 Qur'ani. 29 Qur'ani.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Na unasema Muhammadu Rasulullah. Basi unakuwa Muislamu.
na manabii wote
Hayo maneno mawili peke yake. Alafu na wakubali manabii wote. Katika nguzo ya imani lazima kuwakubali manabii wote, kwa sababu walikuwa ni Waislamu ndugu zetu.
Hata kina Yeremia.
yote.
Wote, nabii yoyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu alikuwa ni Muislamu. Mungu hawezi kuwa mmoja akatuma manabii na dini nyingine tofauti. Amewatuma na njia moja peke yake ambayo ni ya Uislamu. Na ndio unaona historia ya manabii.
Leo Kristo ametoka wapi?
Ukianza kuenda kuchunguza historia ya manabii utapata nabii fulani ametoka Lebanon, mwingine ametoka Syria, mwingine ametoka. Ukiangalia hata hiyo area waliotoka manabii 99% ni Waislamu.
Mimi naenda.
Wewe unaenda.
Swali la mwisho. Yesu anaitwa Yesu kwa Wakristo na anaitwa Isa kwa Islamu. Kwa sababu gani?
Asante sana. Unaposema anaitwa Yesu, Yesu inatumika katika East Africa, ni lugha ya Kiswahili. Ukija kwa wazungu, ukienda kwa wazungu waambie aminini Yesu, wanakuangalia wanakushangaa, hawajui Yesu, wanajua Jesus. So the original name tunaambiwa ataitwa hivi, Qurani 3:45. The original name, jina ya mtu haibadiliki.
3:45 Qur'ani inasema,
Akiitwa na Wakisii Isa, anaitwa na Wakikuyu Isa, anaitwa na Waarabu Isa, akienda kwa hao anaitwa Isa. Kisa habari.
kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tulitokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake
Jina lake huyu mtoto utakayemzaa.
ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Hiyo jina namna ilivyotamkwa hivyo, Mwarabu ukienda anamuita Isa, ukienda kwa Myahudi Muislamu anamuita Isa, ukienda kwa Mfalestina anamuita Isa, ukija kwa Waluya kama wewe pale wanamuita Isa, ukija kwa Wasapere Isa. Jina ibadiliki, ni moja. Venye Trump anaitwa Trump America, anaitwa Trump hapa, akienda wapi anaitwa Trump.
Sasa Yesu ni mtu tofauti.
Sijasema nini, ni jina watu wanajaribu jina,
Panga panga tu,
Kubandika.
huwezi bandika jina ya mtu.
Wanabandika.
Jina Yesu inatumika East Africa ni ya Waswahili, because ukienda kwa wazungu hawana jina Yesu, wana jina Jesus. Ukienda kwa Waingereza wa hawa wanaitwa Wafaransa hawana Jesus, wana Jay-Z. Unaona inaenda ikibadilika na jina ya mtu haibadiliki. Kama wewe nimesikia ulikuwa doctor, unajua vizuri a name of a person is a noun, does not change. Wewe kama unaitwa Wanjara, ukienda kwa wazungu utabaki Wanjara, ukienda wapi utabaki Wanjara.
wacha tu
Ruto akitoka hapa aende DRC Congo anaitwa Ruto, akitoka hapa aende Amerika anaitwa Ruto, akitoka hapa aende Israeli anaitwa Ruto. Jina ya mtu haibadilikangi. Ukiona jina inabadilishwa, kuna ukweli inataka kufichwa kuhusiana na huyo mtu.
Asante.
So karibu sana.
Kuna mtu ako na swali akuja nisaidie. Mzee kuja. Kama hujalipa nyumba anakusumbua.
Wananiita Amos,
Amosi.
Wewe enda pale.
Amos mwenyewe. Amos, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Amos. Awekelea swali tulisikie.
Ningependa kusema hivi,
Naam.
sina swali langu ni hivi ya kwamba wakati nimekuja nimesikia mkiongea kuhusu kuimba kanisani, mkasema ni kelele.
Hauna swali? Sisi hatujaongea kuimba kanisani, tafadhali sana. Hiyo ndio tatizo, kudandia swali ya mtu. Na ndio unaona mwenye aliuliza alielewa.
Sana
Sasa wewe usije ukadandia swali ya mtu ambaye huna swali, ni makosa. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
sina swali.
Una swali? Mimi na swali ya kukuuliza. Tulia hapa, mimi na swali moja kukuuliza. Mimi na swali moja huwa inanisumbua kidogo. Wewe si umeniambia Mkristo?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Mimi Ali tu nini tu. Sisi Waislamu tunaamini kuwa tukifa tutaenda sehemu inaitwa peponi, yani paradise sisi Waislamu. Je, nyinyi Wakristo mkiwa mnatenda vitendo vizuri, mnaamrishwa aje mkifa mtaenda wapi? Na je, kuna evidence yoyote? Kwa sababu sisi Waislamu, kwa mfano 43:68 Qur'ani, muonyeshe aone Waislamu.
43.
68. 43:68.
43:68 inasema,
Naam.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Waja wangu. So Waislamu wanaambiwa waingie paradise, wale waliofanya vitendo vizuri. Tena wameambiwa Waislamu ingieni paradise. Je, katika Biblia kuna mahali inasemekana Wakristo ingieni mbinguni?
Ninachoelewa kama Mkristo, Mkristo mkamilifu akifa kama ametenda matendo mazuri, amekuwa mkamilifu mbele za Mungu, tunaambiwa ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 21:1.
21:1.
Kitabu cha Ufunuo 21:1. Haya, sawa sawa.
Angalia tu uone Wakristo wanaambiwa Wakristo ingieni hapa.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
2.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Sasa kama Mkristo,
Nikasikia sauti.
Tulia, anataka uache.
wachia hapo, tulia hapo. Kama Mkristo nina uhakika ya kwamba nikifa kama nimetenda mema, kuna nchi mpya ambayo inaitwa paradiso. Mkristo akifa kama ametenda mema, niko na imani ya kwamba tutaiona nchi mpya.
Imeandikwa wapi? Hii amesema
So umesoma
Kuna paradiso.
Jerusalem inateremka hapa duniani.
ni nchi mpya inakuja, mateso yameondoka, kifo kimeondoka, laana imeondoka. So nikifa kama nimetenda mema, nitaona paradiso.
Sasa hii Jerusalem inayokuja haijasema Mkristo anaona 11 hapo hapo.
Ndugu yangu nikwambie kitu kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja tuone hapo.
Kama Mkristo tunatembea na imani. Muislamu uko na imani yako, mimi Mkristo niko na imani yangu. So ninachojua kwamba mimi nikifa kama nimetenda mema, kuna moto kwa wale wametenda mabaya na kuna paradiso kwa wale wametenda mazuri.
Lakini haijaandikwa, ni kuamini
Kwa andiko linasema nini? Nikaona nchi mpya Yerusalemu inashuka.
hapa kabisa inashuka hapa duniani.
Hiyo ni sifa ya hiyo nchi inayoshuka.
Yes. Inashuka. Ni mbingu inashuka. Hebu soma vizuri mstari wa 4, ukasikia sauti mstari wa 3.
Hebu soma nione.
Nikasikia sauti kubwa,
Ngoja kidogo. Nimekutolea vizuri, Waislamu wakifanya vitendo vizuri wanaambiwa ingieni paradise. Sasa hapa nataka nikague hii mji kama watu wengine wataingia ama ni watu fulani wamewekewa.
Soma, soma, soma.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na
Naam.
Wanadamu.
wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe
Naam.
Mwenyewe.
atakuwa pamoja nao.
Naam.
Kwa hivyo nikitenda mema niko pamoja na Mungu, nikitenda mabaya hukumu inaningojea.
Oh, lakini Wakristo hawajawekwa hapo. So
Unataka tusikie mahali ameweka Mkristo anaenda mahali fulani?
ndio kama Waislamu hakuna.
Elewa Biblia.
Haya 11 hapo.
Haya, tuangalie 11. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji
Hapo ni andiko gani?
Ni hiyo hiyo 21:11 hapo hapo, ni hiyo Jerusalemu tunaongea.
mtakatifu Yerusalemu. Nimeanzia 10, anzia 10.
Anza 10. Hiyo hiyo Jerusalemu, anza 10.
Anza 10.
Tusikie hiyo mji iko na kina nani.
Akanichukua Katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyeshe ule mji mtakatifu Yerusalemu
Sasa huyo mji ambao umezungumzia pale moja, akaonyeshwa na macho akauona. Sikiza nani wanaoingia ndani.
ukishuka kutoka mbinguni
Tena unashuka kutoka mbinguni huyo Yerusalemu mpya.
kwa Mwenyezi Mungu wenye utukufu wa Mungu,
Asante. Tena ule mji una utukufu wa Mungu. Malizia.
na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kitu chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama blauri.
Teremka. Teremka.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Tena ule mji ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu.
wenye milango 12,
Allah, kumbe ule mji uko na milango 10 na ngapi?
Na miwili
Asante, hebu tuone kama yangu ya Musapere itapatikana hapo.
na katika ile mlango malaika 12,
Na katika kila mlango kuna malaika 12. Maanake kila mlango malaika moja. Malizia.
na majina yameandikwa
Na majina yameandikwa.
ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Allah, kumbe huu mji uko na milango 12. Tena imeandikwa majina 10 na ngapi?
na mbili.
So hakuna majina ya 13.
Lakini nikuulize ndugu yangu, cha ukweli ni kwamba hii Biblia ilivyoandikwa si ya kwamba wameandika Wakenya watakaa mahali fulani, Wayahudi Biblia iliandikwa kwa watu wote,
Aya, malizia tusikie watu ama ni watu wote hapo 12. Tusikie hiyo majina ni akina nani? Imeandikwa kila mlango imeandikwa majina 12.
Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu, na
Asante. Hapo ya nini imeandikwa majina 12, nataka urudi hapo hapo hapo. Tusikie ni ya kabila gani hao majina yameandikwa.
milango 12. Ngoja sasa nirudie juu, nirudi juu. Wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika kila milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli.
Sasa mbona hapa ilibagua wakaweka majina 12 za Waisraeli?
Haijapagua ndugu yangu. Nikianza pale mwanzo, Mungu kidogo
Acha nimsaidie.
Utamsaidia, ngoja tu msikize.
Naona si lazima
pale mwanzo Mungu anapoanza kufanya kazi yake, tunamwona baba yetu Abrahamu ambaye vizazi hivi vyote vinapatikana kwake. So ungesema babu yangu jina lake lingekuwa pale, ndio uzao wetu uhesabike pale. So Abrahamu tunapopata nyumba 12 kwa nyumba ya Yakobo, sisi tunapatikana pale kama Wakristo. Kumbuka wakati Isaka anazaliwa, tunahesabiwa katika uzao ule. Kwa hivyo tusiseme ya kwamba ati nyumba kabila 12 zimehesabiwa, sisi hatujahesabiwa ndani. Basi tunaabudu Mungu.
Hakuna shida. Kuna mahali imeandikwa kuwa Wakristo wamehesabiwa kwa nyumba ya Isaka.
Yakobo ni nani?
kwa andiko iko
Kuna mahali imeandikwa kwa Wakristo wamehesabiwa katika nyumba ya Yakobo. Iko hiyo andiko au ni imani?
Yakobo mwenyewe anaitwa Isaka, yani mbarikia. Yakobo mwenyewe anaitwa Israeli.
Sina shida, wala sina shida na yeye Yakobo.
Israeli, yani huyo ndiye Mkristo tunaamini.
Ndio nauliza, kuna mahali Wakristo wameandikwa wao ni uzao wa Yakobo
ili waingie kwa hii mlango 12.
ili waingie kwa hii mlango ya 12 uzao wa Isaka.
Wakristo ni uzao wa Isaka. Yes.
Kuna mahali kumeandikwa Wakristo ni uzao wa Isaka?
Mwanzo
Tusaidie, tutakuwa vizuri leo.
Mwanzo ngapi ngapi?
Mwanzo 21
21 21 ngapi?
21 tuanzie mbili mbili.
Moja.
21:2.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Yule mwana. Sasa hapa ndio sisi tunaamini ya kwamba kuna Ukristo wetu.
Oh, ni imani sio maandiko.
Maana Sara imani.
Ndio nilikuwa nataka tu confirm.
Kwanza nimesema ni imani, na mwanzo tunaenda na imani.
Oh, so ni imani lakini haijaandikwa mahali.
Ni imani. Maanake nilikuwa nadhani kuna mahali imesema, nilikuwa nadhani kuna mahali
Imani ni nini?
Imani ni kuamini.
imani ni kuamini, unaweza amini. Ndio nikauliza, nilikuwa nadhani kuna mahali inaandikwa Wakristo ni uzao wa Yakobo au Wakristo ni uzao wa Isaka. Nilikuwa nadhani kuna kitu imeandikwa hivyo.
Tunapofafanua Biblia hatufafanui ya kwamba kila kitu ni venye ninasema hivyo ndivyo imeandikwa.
Asante.
Tunaenda na kitu
Kwa mfano swali moja. Kuna mahali Yesu katika maisha yake aliwaambia Wakristo wanamwamini? Kwa sababu mimi naona akiongea na Wayahudi anaongea na wale Wayahudi waliomwamini. Sijaiona akisema Wakristo wananiamini mimi Yesu. 8:31 kitabu cha Yohana. Unajua wewe nimeona mchungaji.
Kabla usome ndugu yangu, unamaanisha sisi tuwe Wayahudi ndiposa tumwamini Yesu ama namna gani?
Naam. Ndio nauliza. Ndio swali yangu nauliza.
Kwa sababu
Kwa sababu kama hakuongea na watu apart from the Jews.
kulingana na nyinyi ukoo wako mnamwamini Muhammad, si ni kweli?
Naam. Muhammad. Yeah. Yeah.
Na majina yenu yote yanaenda na Muhammad. Sasa sisi sikiza, kwa mfano mimi nimesema mimi ni Mkristo.
Majina yetu hayaendi na Muhammad.
Tunaamini Yesu Kristo ambaye ni mtoto wa Miriam. Ukiangalia ile ukoo wote wa Daudi tunapata pale Isaka. Lakini kabla Isaka azaliwe, Abrahamu anamzaa nani? Ishmael. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba uzao wa Ishmael ndio nyinyi na uzao wa Isaka ndio sisi wa Kristo.
Oh, ndio imani yenu.
Hiyo ndio imani yetu.
Oh, ni imani, lakini kuna maandiko yamesema hivyo ama ni imani tu?
Unamwona kama ukimwona mjakazi wa Abrahamu ambaye ni Hajir. Naona anaitwa Hajir, anamzaa mtoto anaitwa nani? Ishmael. Na sisi wakati mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka anapozaliwa anapewa jina Isaka. Isaka anapokuja kuzaa anamzaa Yakobo na Ishi na Esau. Esau anaenda pande ile, pande yenu. Sisi tunabaki na Yakobo.
Sasa hiyo ni imani ama kuna maandiko yameandikwa?
Hiyo ndio imani yangu, hiyo ndio imani yangu.
Oh, ni imani yako.
Kwa hivyo hakuna andiko.
So hakuna maandiko.
Na bado andiko iko hivyo hivyo.
Sasa tu ngoja kwanza, tukija kwa maandiko, Ibrahimu alizaa na mjakazi ama alizaa na mke wake anaitwa Hajiri?
Wamezaliwa hivyo hivyo. Mjakazi. Mke wa Abrahamu ni Isaka na Sara.
Oh, so ngoja ndio nataka tuende vizuri. So Ibrahimu kwa imani yako wewe Mkristo alifanya nini?
Sio, wacha tuende kwa maandiko.
Ndio nataka nijue alizini ama hakuzini kulingana na wewe, kwa sababu kuzaa na mjakazi ambaye sio mke wako sitakuwa ni zinaa hiyo.
Sikiza. Na alizini
Kwa hivyo umeamini hivyo?
So wewe unaamini Ibrahimu alizini, lakini wewe unazini wewe?
kama mwanadamu lazima
Ndio nauliza wewe mwenyewe unazini?
mwanadamu atakosea. Mwanadamu sio mkamilifu.
Sijauliza mwanadamu mwingine, na ndio unaona sijauliza mwingine na wala sijauliza mwingine, nimekuuliza wewe.
Mimi sio mkamilifu. Mkamilifu ni Bwana. Mimi si mkamilifu.
Wewe unazini?
Mimi si mkamilifu. Naweza nikazini.
Sijauliza kama unaweza, unazini?
Mimi sizini. Niko na mke wangu.
Wewe uzini. So wewe ni special kuliko Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alizini na wewe huzi.
Ndugu yangu, inaenda na situation. Sara aliona kana kwamba Mungu amekawia, amechelewa. Sara ndiye alisababisha.
Mungu anachelewa.
Sara ndiye alisababisha. Tazama.
Ngoja tuende naye pole pole. Kwanza umemwekelea Ibrahimu.
Ngoja, twende mwanzo. Twende mwanzo.
Ngoja kwanza kidogo tu nataka nisafishe Ibrahimu.
Kwa andiko. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ibrahimu hakuzini na Hagai, alilala na Hagai wakati ni mke wake. Hajazini. 16:3 Mwanzo. Hey, nyinyi mnamwekelea Ibrahimu, mnamchukia Ibrahimu bure ati anazini, nabii wa Mungu azini.
Twende.
Hai, 16:3. Malizane nisikie maswali mengine,
Hiyo
16
maswali
ni Qurani ama ni Biblia?
aya.
ni Mwanzo 16:3.
Hiyo ni Biblia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Hiyo hujawahi
Angalia Genesis 16 verse 3.
Somanga ingine sijui hujawahi soma.
Aha, twende.
Msomee pole pole asikie.
Inasema hivi: Sarai mkewe Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
akamtoa.
Huyo ni nani? Ni mkewe ama ni mjakazi?
Tulia, hakuna shida, si ndio tunaenda polepole, si ndio tunaenda polepole, sijamaliza.
Kwa mjakazi hawezi kuwa mke.
Kuna mke na mjakazi. Mjakazi ni mbochi.
Basi kabisa, mbochi huyo basi akamtoa kulingana na wewe. Rudia ndio asikie vizuri, rudia asikie vizuri,
Wewe umeona nadharau wa mama bana.
pole pole.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Allah, kumbe Biblia inasema alipotolewa akawa mke wa nani?
Unakataa Biblia?
Rudia Biblia, rudia pole pole tu.
Unakataa Biblia? Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Sikiza sasa, Ibrahimu wakati aliona huyu ni mkewe alifanyaje? Malizia.
Oh, nimalizie.
Pole pole.
Basi akamwingilia Hajiri,
Hey. So Ibrahimu wakati aliona amekuwa mke wake huyu Hajiri, ndio akamuingilia sasa.
naye akapata mimba
So naye akapata mimba. So amemuingilia wakati ni mke wake, hajamuingilia akiwa mjakazi.
akiwa mke wake.
Sikiza ndugu yangu, mimi naulizaje, Abrahamu alipenda kutengeneza mchakazi kama mkewe ama alilazimishwa?
Alipewa na mke wake.
Goja kwanza, goja kwanza.
Kwa sababu
Na goja, wala sina tatizo.
hilo tu andiko.
Wala sina tatizo. Kwani Ibrahimu ambaye mnayemwamini hakuwa anajielewa?
Ni baba wa imani.
Hakuwa anajielewa.
Ilikuwa ni kwa sababu ya mke wake.
Ngoja ndio nauliza. So wakati wamekubaliana na mke wake, akamchukua Hajiri akawa nani?
Akawa mkewe,
Asanti.
Basi tosha.
So alipokuwa mkewe ndio akamuingili.
akamwingilia.
Sasa swali inakuja, alipozaa Ismaili, je, huyu Ismaili alibarikiwa na Mungu ama alilaaniwa na Mungu?
Yes. Alibarikiwa.
Alibarikiwa.
Yes.
Kuna mahali popote Isaka alibarikiwa na Mungu?
Kabisa.
Toa hiyo andiko.
Toa lete.
Mwanzo.
Mwanzo ngapi ngapi?
Mahali Isaka alibarikiwa na Mungu, nipe hiyo andiko.
Isaka akabarikiwa, toa. Tamaliza kitabu cha Mwanzo leo.
Pole pole.
Watoa tu.
17:20 tusikie kwanza Ismaili.
17:20.
Sije mkamzungumzia Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa ubaya.
Na kwa habari ya Ismaili
Mungu anasema, na kwa habari ya Ismaili tena nimekusikia vizuri we Nabii Ibrahimu alayhi salam.
nimekusikia, nimembariki,
Tena huyu Ismaili nimembariki mimi Mungu nimembariki. Kilichobarikiwa na Mungu hakuna binadamu anayeweza kukilaani. Malizia.
nitamzidishia,
Tena Mungu anasema huyu Ismaili mimi nitamzidishia mimi Mungu. Malizia.
nami nitamwongezea sana sana.
Tena Mungu anasema huyu nitamuongezea sana sana, tena nimembariki. Sasa we piga research, unitolee andiko, Isaka akabarikiwa na Mungu.
Akabarikiwa.
Fanya research yako, wala usiwe na wasiwasi. Haya, mimi mtu nikiongea naye kidogo nisajua huyu ni wale watu wa kuhubiri, manake nasikia hata sauti yake ni muevangelist huyu.
Wale wanabariki neno baada ya kuhubiri wanabariki neno. Wewe utazungumzia sio leo.
Ukisikia hiyo nini wanakuita mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mi wananiita Jason.
Wewe kuja uliza.
Wanakuita
Jason.
Hata perepere mingi kuja
Jason.
Yeah.
Jason Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Lete swali.
Aya, mbona Waislamu mnakuanga na masaa ya kuswali, hamwezi swali at any time?
Asante sana, swali nzuri sana. Anauliza, mbona Waislamu mnakuwa na masaa ya kuswali? Yaani masaa kadhaa kadhaa ndio mnaenda kuswali. 50 na 50 39 Qur'ani.
50 39.
Mungu ndio amepangilia, sio sisi.
Baba, jibu yako iko hapo.
Muonyeshe hapo aone na macho yake.
Jibu yako sisi hatukujibu, Mungu atakujibu, iko hapa.
Tena nataka aone na macho yake.
Angalia na macho yako. Ukisikia 50 ndio hii eh? Sawa. 39 ndio hii. Basi vumilia kwa hayo wasemayo, na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua
Na mtukuze Mola wako kabla ya kutoka jua. Hiyo ni sala ya fajiri.
sala ya asubuhi.
Yaani inaitwa sala ya asubuhi. Asubuhi ndio unasikia saa 11 ikifika, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Unaona, hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Unaona, nashuhudia kwamba tunaitwa pale asubuhi, inaitwa sala ya asubuhi. Malizia.
Na kabla ya kuchwa kabla ya kuchwa
Na kabla ya jua kucha, adhuhuri inaanza saa 6:30 mpaka saa 7.
adhuhuri
Ndio ukiona ikifika hiyo saa 6:30 utasikia misikiti yote Allahu akbar, Allahu akbar, inaita watu waje wamwabudu Mwenyezi Mungu. Malizia.
na alasiri.
Na alasiri ni ile saa 10. Ndio unasikianga nimeenda kuswali asiri. Yaani imeandikwa, sio akili yetu.
Na katika usiku pia
Na katika usiku pia
mtukuze sala ya magharibi
sala ya magharibi ni saa 12:30, jua limezama, ndio inaingia magharibi. Utaona hata ikifika tunakimbia tunaenda kumwabudu Mungu.
na sala ya isha.
Na sala ya isha ambayo ni saa 2 ya usiku.
Na pia baada ya kusujudu na baada ya kusali sala za faradhi usali sunna baadhia na kablia.
Na baada ya kusujudu na kuna sala zingine ambayo ni ya sunna.
Hiyo wewe hujaona.
Unaona eh? So lakini kila siku mandatory sala 5 asubuhi, Saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku.
5
Swali ya mwisho.
Angalia kabla hujamaliza hiyo swali ya mwisho. Ukilala usiku, unaamka asubuhi, kwanza unamtanguliza Mungu mbele. Kabla hujafanya chochote ndio unaona asubuhi mapema kwanza tunamtanguliza Mungu mbele. Tunaingia kwa sala. Kutoka hiyo asubuhi mpaka saa 7 umefanya fanya midhambi yako pale. Unaenda saa 7 kuomba Mungu msamaha na bado unamwabudu saa 7. Tena kutoka saa 7 mpaka saa 10 unaenda kumwabudu Mungu. Kutoka saa 10 mpaka saa 12 unamwabudu Mungu. Kutoka saa 12 mpaka saa 2 ya usiku unaabudu Mungu. Hivi wewe mtu akiwa anaoga kwa siku mara 5 atakuwa na uchafu?
Hapana.
Naye mtu anayemuomba Mungu msamaha mara 5 kwa siku hawezi kuwa na dhambi, itaondoka kwa sababu sala inamuleta ule mja karibu na Mwenyezi Mungu na anaacha machafu.
Swali ya mwisho. Je, kuna makosa ukiswali at any time?
Ukiswali at any time kutakuwa na makosa, kwa sababu wewe itakuwa ni fikra zako namna zinavyokueleza, na sisi huwa hatufuati akili zetu, tunafuata namna Qur'ani inavyotuongoza.
Hiyo hujapata Qur'ani.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu asa tueleza Qur'ani ni huda linas, yani ni mwongozo kwa ajili ya watu. So lazima kuwe na utaratibu ambao Mungu ameuweka. Sasa wewe ukisema utaswali kila wakati mwingine kila wakati, utavunja ile ahadi ya Mwenyezi Mungu na utaratibu Mungu aliyoweka. So sisi tunafuata namna Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Sasa kwa mfano wewe umechelewa na swala ya adhuhuri, umechelewa ile saa 7 hujameki kufika pale msikitini, umechelewa. Una ruksa ukija hata saa 8 unaswali ile nini dhuhuri unaswali. Unaona, kwa sababu umechelewa. Hiyo inaitwa emergency, kwa sababu ulichelewa. Unapata vizuri? Hiyo inaitwa dharura kwa Kiislamu. Lakini sio wewe ati ujiwekee kamtindo kako ati wewe utakuwa ukiswali saa 9 ya mchana. Hiyo itakuwa ni hesabu zako umejiwekea.
Pengine unasafiri kwa basi haisimami wakati wako wa sala,
Ukachelewa nini, ndio hiyo.
Swali ya mwisho.
Leta.
Mkikula before mkule huwa mnaomba?
Naam. Tukikula sisi hatuombi atikuambia Mungu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya hii chakula. Mungu asaa kupa tena unashukuru nini ingine?
unashukuru na umepewa.
Sisi tunasema bismillahi, basi tunaanza kula.
Allahu Akbar.
Unasema bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu unaanza kula.
Tunaanza jina la Mwenyezi Mungu.
Tayari Mungu kakupa. Sasa huwezi kusema hii chakula tumeleta mbele yako Mungu, ubariki hii chakula.
Barikiwe hujaanza
Tayari Mungu kakupa chakula, unasema bismillah, unakula, ukimaliza alhamdulillah, unamshukuru Mungu hiyo chakula haija kunyonga haija nini, unasema alhamdulillah, unashiba, unaelekea. Lakini hatukuli ukashiba sana, unabakisha sehemu ya maji.
ya kupumua pia.
Pata vizuri na ya hewa ya kupumua. Yaani Uislamu utaratibu wote umewekwa. Alafu kula chakula unakula na mkono wa kulia. Yaani katika Uislamu kila utaratibu umewekwa. Ukinywa maji usikunywe ukiwa umesimama, unaketi chini. Ukila chakula ukiwa umesimama itakunyonga, unaketi chini, unatulia. Yaani kila kitu tumefunzwa katika dini.
Haya basi, umesema kwa sababu umepata hiyo chakula huombi, na kama una ndio utaomba ama?
Kama huna unamwambia Mwenyezi Mungu nipe riziki.
Riziki bana.
Anakupa. Akikupa unamshukuru, unasema alhamdulillah Mungu amenipa hii riziki. Sasa utaombaje na iko hapa? Sitakuwa kidogo uelewi.
Mwenyezi Mungu shukrani.
Kwa mfano wewe ulikuwa unaomba upate baiskeli. Baiskeli ndio hii uko nayo, ndio hii. Tena unaanza kuomba tena? Hapana, unamshukuru Mungu, unasema alhamdulillah.
Unaomba ukirudisha shukurani.
Kuomba sio kurudisha shukurani. Because kuomba sio kurudisha shukurani. Kuna tofauti ya kurudisha shukurani na kuomba. Kuomba ni wakati unaomba kitu hauna.
Unaomba ile kitu huna.
Lakini shukurani unarudisha wakati umepata ile kitu, unamwambia Mungu alhamdulillah umenipa riziki, na kushukuru Mungu umenipa riziki alhamdulillah.
Kwa hivyo mimi ndo nimeuliza swali yangu vibaya.
Swali yako iko nzuri. Tena umeuliza vizuri sana wewe. Tena wewe ni Muislamu tarajiwa. Swali yako nzuri mno, nimependa sana.
Haya, asante.
Ubarikiwe sana. Tulia kabla hujaenda. Muhammad unamjua?
Hapana, simjui.
Hujui Muhammad eh? Sikiza Muhammad ni nani? Qur'ani 48:29.
48:29 Qur'ani inasema
Unajua kuna watu wanakuja wanasema Waislamu wanaabudu Muhammad, Waislamu nini Muhammad sijui ndio Mungu wao. Hapana, sikiza Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi Mkikuyu, Mjaluo, Mkisii, anawahusu namna gani? Sikiza 21:107 Qur'ani, muonyeshe aone na macho yake.
21:107 inasema
Manake hata wewe ulikuwa Muislamu, ni venye tu haukujua ndio ukatoka hivyo hivyo.
Wanadamu wote wanazaliwa katika sitra ya Uislamu. Na ndio unaona sisi Waislamu, mtoto yoyote akifa anakufa akiwa Muislamu, awe amezaliwa na nani ama nani, imani yetu, kwa sababu hana dhambi. Sikiza habari inasemaje?
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Uko na ngoja kwanza, kuna watu nimesikia wamesema labda mtu akizaliwa, kwa mfano wewe umezaliwa, wewe baba Mkristo, mama Mkristo, si unaonanga wanachukua yule mtoto wanaenda kumbatiza?
Kumbatiza.
Maana yake wanataka kumweka katika ile imani. Lakini wewe ukiwa Muislamu umezaa mtoto, ule mtoto haambiwi ati sema ashhadu ashhadu, asemi, kwa sababu tayari kazaliwa katika sitra ya Uislamu. Sio kama unanielewa? Lakini dini zingine lazima mtoto achukuliwe, sijui afanywe hivi, wakati mtoto hana dhambi. Sasa unaendaje kubatiza hata mtoto hana dhambi yote? Mtoto hajajua hii ni, na mtoto hata ukimpatia moto mwingine anashika, maanake hajui. Sasa tena unamchukua unaenda kumtoa dhambi gani anayo? Sikiza habari wewe.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote duniani. So ndio mtume wako. Umepata eh?
Nasikia na wewe.
Umesikia na mimi.
Hiari yako kupata.
Umesikia na mimi kwa sababu haujawahi elezwa na mtu mwingine. Qur'ani 7:158.
758 inasema,
Na umefanya vizuri kuja ndio usikie.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu. Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sawa eh? Ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote. Sawa. Basi nenda utulie, alafu tutakaribisha katika Uislamu.
Jibu ile swali niende.
Haya. Swali nilikuulizaje?
Uliuliza ni wapi Mungu alibariki Isaka?
Wapi inasema Mungu nimebariki Isaka na kwa Isaka nimebariki.
Mwanzo 25:11.
Hebu tusome.
Mwanzo 25:11. Kitabu ni cha Mwanzo 25:11.
Naam.
Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahimu, Mungu akambariki Isaka mwanawe, naye Isaka akakaa karibu na Berlaheroi.
Simunipigie makofi bwana. Si nimejibu swali.
Ngoja. Kuja hapa.
Si mmesikia swali?
Kuja. Sasa mbona unakimbia kimbia?
Hakuna kitu umejibu.
Mwache.
Baada ya baba yake kufa, na nani alimwambia amebarikiwa?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Ndio sababu akasema anaondoka, mimi najua ni sababu gani. Haya. Yaani sisi zote wanadamu tena wa Kenya. Mimi wananiita Salim.
Naitwa Lilian Adhiambo.
Lilian Odhiambo. Nango.
Ber.
Asante sana. Ungekuwa ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Kabisa.
Tena nimeokoka.
Tena umeokoka. We. Haiyo ya kuokoka atakuja baadaye. Swali gani ungekuwa nayo?
Okay, niko na swali. Je, Waislamu wanaabudu sana Mungu wao kuliko Wakristo? Ndio swali niko nayo.
Unauliza?
Je, Waislamu wanaabudu Mungu wao kuliko Wakristo?
Wanaabudu Mungu wao sana kuliko Wakristo.
Kuliko Wakristo. Sisi kila kitu ni ibada kwetu Waislamu. Kila kitu unachofanya Muislamu ni ibada. Yaani ukivaa nguo, kuvaa ibada, kutembea ibada, kula chakula ibada, yaani kwenda kwa haja ibada. Katika Uislamu kila kitu ni ibada. Hakuna kitu Muislamu anafanya hii duniani ambayo si ibada. Kila tendo la ndoa ukienda kufanya na mke wako ni ibada, kwa sababu unaanza na dua.
Hata ya ndoa ni ibada.
Yaani Muislamu kila kitu ibada kwake. Hamna kitu Muislamu anafanya dunia hii hakuna ibada. Hata tukiachana hapa nitakwambia inshallah kesho bado mnaingia katika ibada. Hii tunayofanya hapa bado ni ibada.
Ibada inshallah, na Mungu akitupea tena.
Yaani kila kitu ya Muislamu ni ibada.
Swali lingine niko na swali, Muhammad alitoka wapi? Juu anasema Waislamu wanaabudu Muhammad, naye sisi tunaabudu Yesu ama Mungu.
Asante sana. Kwanza ukiona Muislamu yoyote akiabudu Muhammad ataenda motoni. Muislamu akiabudu Muhammad anaenda motoni. Muhammad haabudiwi. Anayeabudiwa ni nani? 17:110 Qur'ani. Anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Nabii yoyote ukiabudu nenda motoni.
Motoni. Manake manabii walikuwa wanaleta ujumbe, sio waabudiwe wao.
17
110 Qur'ani.
Ati unaabudu Muhammad ama Yesu?
Mkaribishie ndio aone vizuri.
Angalia
17:110.
17:110 ndio. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sio muombeni Muhammad, hapana, muombeni Mwenyezi Mungu.
Sio Muhammad.
Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, sio Muhammad. 17:22 hiyo hiyo.
17.
Ukiabudu Muhammad motoni, maana ni manabii, hawafai kuabudiwa. Wao wanafaa unawaamini, lakini usiwaabudu. Sikiza habari.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Usije ukaa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Usiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake. Na Yesu mwenyewe amekataza usiabudu yoyote isipokuwa Mungu peke yake. 4:10 Mathayo. Hata Yesu hajasema umwabudu. Pole dada.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
4:10 Mathayo.
Angalia dada, Mathayo mtakatifu 4 aya ya 10. Ndipo Yesu, angalia hapo. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu naye anasema umwabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
Muhammad anasema uabudu Mungu peke yake, usije ukaabudu wale viumbe.
Nimepata.
Umepata? Sasa kabla hujaenda, mimi na swali moja mbili kwako.
Kabla hujaenda bala.
Tulia dada, wala hata siendi kwenye unadhani.
Na utauliza.
Nakupa nafasi. Dakika hii nikimalizana na dada nakupa nafasi. Nakupa nafasi. Si mnasemanga ladies first. Moja kwako.
Usiende, usiende kaka, usiende.
Usiende, mimi na swali moja kwako dada. Wewe moja tu. Unaendanga kanisani?
Ndiyo.
Asante. Ukienda kanisani huwa mnatoa sadaka?
Lazima.
Lazima kutoa sadaka. Hata kuna mmoja alienda kuomba msaada kwa kanisa moja, sitahitaja wasinipeleke kotini, akaulizwa, wewe kwanza tithe namba yako ni ngapi? Akakosekana, akaambiwa wewe ni mkora, toka hapa. Lakini watu wa TikTok walimsaidia. Tuache hiyo. So mnatoa sadaka kanisani. Mkipatiana sadaka, nani anakula hiyo sadaka?
Tukipatiana sadaka,
Kwanza mnapatiana kwa nani? Nani anapewa sadaka?
Na nani anafaa kukula?
Nani huyu anapewa sadaka kwanza? Tunafundishana ndio tujue huwa mnapea nani?
si mchungaji?
Oh, so mnapatia sadaka mchungaji. Je, Yesu kwa sababu alikuwa duniani, si mlikuwa mnasema Yesu ni mchungaji mwema?
Ndiyo.
Maisha yote ya Yesu duniani asawahi chukua sadaka kwa watu?
La hasha.
Hajai chukua. Wanafunzi 12 wa Yesu wamewahi chukua sadaka kwa watu?
La.
Hawajai chukua. Nyinyi mlijifunza wapi kuchukua kwa watu? Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mwalimu. Kwa sababu yeye ni mwalimu wa watu. Sasa kama mwalimu hakukufunza uchukue, hufai kuchukua. Waislamu tunatoa sadaka, lakini sikia sadaka tunapea nani? 9:60 Qur'an.
Alafu tunakuja kwa Biblia.
9:60 Qur'an. Usikie. Manake hapa ndio naona watu wengi wanakorogwa. Pili, sadaka. Wacha kwanza tusome hiyo 9:60.
9:60 Qur'ani inasema.
9:60 Qur'an.
Angalia dada. Hii ni Qur'ani 9:60. Inaanza na sadaka kabisa.
Naam.
Sadaka ni ukweli, ni sadaka.
Sadaka inaanza na sadaka.
Sadaka.
Sadaka, sadaka, sadaka inapewa watu hawa.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Watu ambao wana haki ya kupewa sadaka ni mafakiri na maskini. Mafakiri ni nani? Ni mtu hana mbele wala nyuma, na maskini ndio anafaa kupewa sadaka. Na sadaka unapea yule mtu ako chini yako, yani mtu ambaye ni maskini kukuliko wewe. Lakini huwezi chukua 5,000 upatie mtu anatembea na Range Rover. Hiyo ni kwamba akili yako kuna mahali iendi vizuri, kwa sababu mwenye Range Rover Mungu amembariki ndiye anafaa akupe wewe ambao huna. Mtu huwezi chukua sadaka ukapea mtu wa pikipiki, ana uwezo yeye amenunua, wewe unafaa yeye akupe wewe, wewe ambao unatembea mguu. Sadaka haikutolewa na Mungu ili itajirishe watu fulani. Watu walikuja wakabadilisha wakaifanya ni biashara. Na ndio unaona Unaambiwa ati kama utoi sadaka vizuri hautazikwa. Kuna watu wanalipishwa. Najua mimi ni kwa Mkristo najua. Ni makosa, watu walichukulia advantage. Na kwa sababu Wakristo nao wanaamini tu Mungu, hawataki kufanya research, wakawa wanaibiwa na hiyo njia. Hakuna baraka inatoka kwa kiongozi wako ya dini.
Dini. Baraka yuko kwa
Baraka inatoka kwa wazazi waliokuzaa. Wewe kama unataka baraka, tembea kwanza kwa wazazi. Ongea na baba mzuri, ongea na mama mzuri. Wakikuwekelea mikono, wakisikia watakutemea mate, wakisikia vyenye watafanya, wakuambie mtoto wetu tunakuombea Mungu akubariki, mambo yako yatafunguka hata utashangaa. Lakini huku ukitembea tunawekelewa mikono mikono, utawekelewa mikono, mwisho utakuwa hata wazimu. Mimi nakuhusia wewe, ukitaka baraka, wazazi, anza na wazazi.
wazazi
Na ndio unaambiwa heshimu baba na mama.
na mama.
Hakuna mahali nimesikia sijui heshimu sijui na hapana. Ni watu wengine walikuja wakajiweka pale. Sawa? So sadaka ukiwa uko nayo patia wale ambao hawana uwezo. Sio kwenda kupelekea mtu anaenda na helikopta bana. Hiyo ni mchezo bana. Ule ndio anafaa kukupa. So karibu sana katika Uislamu.
Inshallah.
Na Yesu pia alisemaje? 18:18
Mambo ni ya Luka 18:18 inasema, mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Hiyo ya mwisho yako. Aha. Aha. Alikuja kwa Yesu akamuuliza. Aha.
Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Yesu anaulizwa, nitafanya nini nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Hey. Asante.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Hey.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu totoni mwangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Hey. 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 Yesu alimwambia uuze uniletee 10% ama alimwambia ukiuza pelekea maskini?
Pelekee maskini.
Alisema akiuza pelekea maskini.
So hata wewe unafaa ukipata mali yako vizuri upelekee nani?
Pelekee nani? Maskini.
Maskini.
Sawa, karibu.
Baada ya wazazi ni maskini.
Sio kunyang'anywa hapa bure. Karibu. Ndio tunataka hayo mafupi.
Mafupi tunataka
Sasa umekuja. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samueli, Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Asante sana, wekelea swali tulisikie.
Nauliza nyinyi kama dini ya Kiislamu hamwamini Yesu kama mwana wa Mungu?
Naam. Asante sana. Sisi kama dini ya Waislamu hatuamini Yesu kuwa mwana wa Mungu. Swali nzuri sana, lete Qur'ani hapo, Qur'ani 3:45. Sikiza habari.
Jamaa ako na wazazi wake, wewe unaleta kwa Mungu. 43. Angalia babu Angalia.
Angalia.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira.
Tulia. Qur'ani inatuambia huyu Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Mtoto wa Maria.
Tulia, nataka nimalizie. Kwa sababu Mungu tunayeabudu hazai wala hazaliwi. Kazi yake ni muumbaji.
Shikilia. Sitakupea vifungu kwa sasa, lakini Biblia yenyewe inatuambia tangu kuumbwa kwa dunia Yesu alikuwepo.
Wala sina tatizo. Karibia hapa.
Sasa usome elimu.
Mimi naenda karibu nikujibu.
Usiende.
Mimi nilikuwa nataka nikwambie hivi alafu mimi niende.
Hata mimi kulingana na Biblia, kabla ya dunia kuumbwa nilikuwako 91 Zaburi. Kwani unadhani Mungu hajui miaka milioni 10 itakuwa?
Na Yesu ndiye aliumba. Hadi wewe, hata wewe Yesu ndiye alikuumba.
Asante sana. Hakuna shida, hakuna shida. So kumbe Yesu sio mwana wa Mungu ndiye aliyeniumba, kwa sababu mimi niliumbwa na Mungu.
Aliyekuwepo.
Asante.
Biblia ndiyo inasema alikuwepo.
Hakuna shida.
Sikiza kaka, angalia Zaburi 91 inasema, wewe Bwana
91 kwanza tusikie kama mimi pia nilikuwa. Aha. Wewe Bwana, maana yake ukiona capital letter wewe Mungu.
Mungu, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia.
Umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi kabla. Kumbe kwa Mungu tulikuwa kizazi baada ya kizazi kabla Mungu hajaiumba dunia.
Biblia hiyo. Ni Biblia.
Lakini mimi ngoja, mimi nataka mimi nawalika kesho na vifungu zangu, maana Yesu mwenyewe anasema mimi nilikuwepo na mimi Ndimi niliumba nyinyi.
Kabla hujaenda, lakini hakuna shida, kesho unatualika tutakuja. Asante. Hakuna shida, hiyo utaleta kesho.
Mimi nitakuja nayo.
Wala hata sina tatizo.
Mimi Yesu niliwaumba.
Ndio anasema
Yes, mimi niliwaumba.
Hakuna shida.
hana shida, wala hakuna shida.
Waleta
Swali yangu ndogo, utakuja kesho. Kabla wewe mamako hajazaliwa, babako hajazaliwa, kabla nyanyako hajazaliwa, babu yako hajazaliwa, Mungu alikuwa anajua utazaliwa kwa hiyo lineage?
Kumbuka kidogo, wakati John the Baptist amemuona Yesu anakuja, kwanza aliokopa akasema aje? John the Baptist alisaliwa mbele ya Yesu, lakini vile aliona Yesu akasema huyu alikuwepo,
Wala hiyo sina tatizo, na si nimekuonyesha hata mimi
si ndio?
maelezo mazuri tu.
nilikuwako. Lakini kesho si umesema utakuja na hizo vifungu?
Yeye mwenyewe pia mimi nitakuja nayo,
Haya, saa 10:30 ndio hapa inshallah.
Tuko hapa.
tupigane kwa neno.
Sio kupigana, tunafundishana.
Hatupigani. Tunafundisha vita.
Tunafundishana. Hebu sikia Biblia inasemaje? Hakuna kupigana. Yeremia 6:16, hakuna kupigana, ni kufundishana.
Pigana bana, nikufundishana tu.
Kama dada hakuwa anajua mambo ya sadaka anakuchukuliwa bure.
Yeremia 6:16. Bana. Amenyang'anywa sana.
6:16 Yeremia.
6:16 mambo ni ya Yeremia inasema.
Oh, una swali eh? Usio na wasiwasi.
Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu,
Mungu asema hivi, na ndio unaona tumesimama katika nchi ya kuu.
mkaone mkaulize
Mkaone tena mkaulize.
habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema?
Mkaulize iwapi njia iliyo njema, mkaende katika hiyo.
Iliyo njema.
So ndio tunakaa hapa uulize. Karibu hapa tukuonyeshe hiyo njia njema.
Njoo hapa ulize njia njema.
Swali yako nzuri sana. Karibia tu, usiwe na wasiwasi.
Na wasiwasi.
Mimi wananiita Salim. Wewe unasema nakuita nani?
Naitwa Margaret.
Margaret, unauliza swali gani?
Mi nataka kuulizaji, nyinyi munamtambua huyo Yesu huwa munamuweka mahali ama munatambua Muhammad peke yake?
Sisi Waislamu tunamtambua Yesu 100%. Qur'ani 2:136. Na sio Yesu peke yake, tunatambua manabii wote.
Manabii wote dada
Tena ukikosa kuamini nabii mmoja, wewe unatoka katika Uislamu.
utakuwa Muislamu.
Tena mama ya Yesu tunamtambua vizuri sana, ameletewa chapter mzima katika Qur'ani, anaitwa Mariam binti Imran.
Bana, mtoto
Mpaka babake tunamjua. Sikiza, si tunamtambua Yesu sana.
Qur'ani ngapi? 136. Angalia dada hapa. Hii ni Qur'ani hujawahi ona nafikiri.
Angalia hii ndio Qur'an.
2:136. Semeni nyinyi Waislamu
Semeni nyinyi Waislamu, alafu hata nyinyi mkichora Yesu, mnamchora akiwa amevaa kama venye niliyevaa.
kanzu bwana.
Sijai kuona mkimchora akiwa amevaa na suti.
Hamjachora akiwa na suti ama cap.
Si tunaonanga hizi vitu. Si wanamchoranga akiwa amevaa kakanzu kake hivi. Na Mariamu ukiachora lazima anini ni kabisa.
Oh.
Haya, sikiza habari.
Kumbe ni nguo tu.
Tutakuja huko.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa
Asante. Asante. Na yaliyopewa Isa ambao ni Yesu, malizia.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao wote, tunawaamini na sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Manabii wote tunawaamini. Hakuna nabii unaweza mdharau. Ukidharau nabii moja unaenda motoni.
Moja, nenda motoni.
Manabii wote tunawarespect. Lakini hawa manabii hawafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu aliyewatuma.
Aliyewatuma
Hata sisi tunajua hivyo.
Kumbe mnajua.
Alafu nauliza, nyinyi mnajua kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka?
Naam. Asante sana. Qur'ani 4:157.
157.
Je, mnaamini Yesu alikufa na akafufuka? Mbona Qur'ani kajibu?
Qur'ani iko hapa 457 inasema, angalia dada vizuri tu,
Qur'ani 4 Sura Nisa. Malizia, mimi najua uko na maswali leo pia. Nafasi iko.
na kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Kuna watu wanatembea wakisema walimuua Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
mtume wa Mungu,
Tena alikuwa ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsurubu.
wala hawakumsulubu,
Mungu anakataa hiyo habari. Kwa nini?
bali walibabaishia mtu mwingine
Bali Mungu aliwababaishia mtu mwingine, wakadhani ni Nabii Isa.
wakadhani Nabii Isa.
Kwa nini? Kwa sababu inasemekana shetani alimuingia Yuda ili Yuda amsaliti Yesu, ili Yesu auawe. Na mahali shetani ameingia, Mungu hafanyi mpango na shetani. Kwa sababu shetani ingefaulu, shetani angefurahi kuwa mpango wake umefaulu.
Paulo, Lakini haikufaulu.
Sasa haikufaulu.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Na kwa hakika muua. Na kusema
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
malizia.
la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua,
Na kwa yakini Mungu anasema na kwa yakini hawakumuua. Kama hakuuawa alienda wapi?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu, Mungu alimnyanyua kwake. Tena Mungu anaua mtu kwa ajili ya kazi gani?
Ya kazi gani?
Sisi
Mtu akufe kwa ajili ya kukomboa wewe?
tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akasulubishwa.
Sasa hii yote apitie kwa ajili ya nini?
Ya nini?
Alafu hiyo ilipitia kwa sababu Yesu hapo mbele ilikuwa neno. Wakati wa kitambo Yesu alikuweko, na wakati watu walitenda dhambi sana duniani, Mungu akaona watu wametenda dhambi kabisa, ndio akatuma ule Yesu kutoka mbinguni akuje aingie kwa Maria asaliwe kama binadamu, ndio akuje kuokoa watu wake
Hiyo habari ni nzuri sana, lakini imeandikwa
Ngoja, habari iko nzuri. Swali, ngoja kwanza, swali ndogo. Aokoe watu wake kutokana na nini?
kutoka kwa dhambi zile. Walifanya dhambi mingi sana mpaka Mungu akakasirika, akaona wacha asaliwe duniani kama watu wamzoee kama binadamu, ndio waone vile anatenda mambo makubwa, anafanya mambo makubwa, ndio na wao wapate kuokoka.
So Yesu alibeba dhambi.
Yesu alikuja kuokoa watu kutoka kwa dhambi.
kweli, libeba.
Hebu nieleze vizuri. Utakuja nafasi yako. Nataka kwanza nipatane na dada. Yesu hii kukufa kwake alibeba dhambi ama dhambi bado tuko nazo hapa?
Wakati alikufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Ndio akaziondoa ama bado tuko nazo sisi?
ndio sasa akasiondoa.
Asante.
Oh, so saa hii hakuna dhambi duniani.
Sasa vile aliondoa, mwenye anatenda dhambi wakati huo atahukumiwa.
Sasa utahukumiwaje wakati yeye ndiye anabeba?
Wakati amebeba mzigo,
Si itakuwa basi alikufa bure.
Alikufa
Manake mimi wakati nilikuwa naenda kanisani, tukitoa sadaka tukimaliza, mchungaji akijua tuko karibu kwenda nyumbani anasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
atauchukua.
Nikajiuliza, mzigo gani tutachukua na gani Yesu alibeba?
Yesu alibeba gani na hali gani imebaki?
Wacha sasa, unaona wakati huo Yesu alisali, wakati Yesu alikuja duniani dhambi ilikuwa mingi sana. Sasa wakati alikuja kufa aondoe hizo dhambi.
Sasa kuondoa, mimi ninavyojua, nikiambia mtu ondoa hii mawe, ikiondoka haitakuweko, si ndio?
Ondoa hili jiwe, haitakuweko hapa.
Sasa kama aliondoa dhambi, inafaa isikuweko.
Hiyo ilikuwa ni kizazi kingine. Wakati kizazi kianza, hiyo ingine sasa ikaanza.
Oh. Oh, so alisaidia ile kizazi kingine, sio sisi.
Sasa hii wakati ilikuja kikawa sasa tukaanza kutenda dhambi pia, lakini ndio tunaenda kuomba na kutubu, ndio hizo dhambi tuondoe.
Oh. Sasa hii ya kwetu hii tunayofanya hii. Oh. So sisi tunaenda kuomba na kutubu kwa Mungu ili Mungu atusamee dhambi. We dada Muislamu, basi hiyo ni imani ya Kiislamu 66:8 Qur'ani.
Muislamu wewe, Muislamu nani? Ai, wewe Muislamu
Sawa sawa, dakika mbili tu tumalizie. Oh, kumbe huyu ni kama mimi, tunaenda kuomba Mungu atusamee hizo dhambi, na ni kweli, na ndio naona ukifanya dhambi unamuomba Mungu 66.
66. Kumbe wewe ni Muislamu.
Muislamu
Enyi mlioamini, tubuni, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
tubuni, tubuni. So sisi tunaenda tunatubu kwa Mungu toba iliyo kweli. Na Yesu alipokuja hajaambia watu nimekuja nikufe nibebe dhambi zenu, hapana.
Iliyo kweli.
Aliwaambia wafanyeje? 4:17 Mathayo.
Dada.
Hivi watu ungebebewa dhambi sasa mimi si ningekuwa tunakaa hivi nakula. Inasemekana unatoa jasho bana, mambo yalifanyika.
Bana.
Sasa itakuwaje unatoa jasho? Mwanamke akizaa anapiga nduru bado na dhambi imebebwa.
Nduru, acheki. Sio ati anacheka, anapiga nduru.
Hapana, sikiza. 4:17 baba.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Takeo wakati huo Yesu mwenyewe tubuni. Yesu aliambia watu watubu kwa Mungu.
Hajasema amebeba dhambi.
Si ati nimekuja kuwabebea dhambi, hapana.
Ndio maana alitumwa na Mungu akuje duniani kuambia watu watubu.
Kabisa. Basi hiyo ndio imani ya Kiislamu.
Umeelewa?
Hiyo ndio imani ya Kiislamu.
Kesho tunakuletea wewe Muislamu msikitini.
Tik buibui iko yako
Iko.
Mimi ni Mkristo.
tena, saizi yako iko
Buibui yako iko. Jamani, kesho time imeisha.
naona amekimbia. Time nayo imeisha.
Tunaenda kusali kesho
Kesho mwenye atakuwa na maswali akuje mapema, wewe unakuja leti.
jamani.
Hapa nilikuwa nauliza nani ana maswali. Sasa njoo kesho mapema, Yesu kabeba dhambi, njoo naye tuongee.
Huyu lakini atakuwa alikuwa anasema Yesu amebeba dhambi.
Manake tunafunguana akili kwanza, tunafunguana akili, na pia hakuna kutoa fungu la kumi kupatia mtu mwingine.
Alikuwa amesema amebeba. Haya.
Ikakuja.
Lazima kwanza uanze na kwenu nyumbani.